Ruvu Shooting ya Mlandizi Pwani imetamba kuwa sasa ni zamu yao kuifunga Yanga katika mchezo utakaofuata ukipigwa Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mtanange wa mzunguko wa kwanza kati ya timu hizo ulichezwa Januari 21 mwaka huu Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, bao pekee la Pius Buswita likiwapa ushindi wa bao 1-0 mabingwa wa kihistoria wa VPL Yanga. Akizungumza na Mshike Mshike, afisa habari wa klabu hiyo Masau Bwire amesema mwenendo wa Yanga kwa siku za karibuni unawapa matumaini makubwa ya kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Kile ambacho tumekuwa tukiwafanyia wengine ndicho hicho tunakwenda kukifanya kesho kwa Dar es Salaam Young Africa Mbute Mbute. Kwa hiyo nina hakika kabisa kabisa kwamba furaha ya wanayanga baada ya kupata matokeo dhidi ya Mbao, masaa yake ni machache, inaisha, inapotea. Na niwaombe wanayanga, kwa wale ambao roho zao ni nyepesi, kwa wale ambao huwa si wavumilivu, tuna imani kabisa kwamba mchezo wa kesho, pumzi, pengine vile viungo vya kupitisha hewa vitaziba, wasije uwanjani, wautazame mpira huu kupitia Azam TV wakiwa nyumbani, ili iwe rahisi kupata huduma ya familia. Sasa kesho ni kesho, ni furaha kwa Ruvu Shooting, lakini ni majanga kwa Yanga. Tunajua Yanga sasa hivi wana matatizo kibao, ngawila kidogo pia inapiga chenga. Kwa hiyo huenda hata wachezaji wakati fulani wakacheza wakiwa na shida shida hivi. Tunachoomba tu wawape chakula cha kutosha Yanga, wale wachezaji washibe, kwa sababu wanakuja kukutana na wachezaji wenye nguvu, wachezaji wanaokula dona, miili imejengeka. Si ajabu mchezaji akajigonga kwa mchezaji akaanguka akazilai kwamba amesukumwa au amepigwa, lakini kumbe kajigonga mwenyewe. Ndio Ruvu Shooting walivyo hivyo.
Haya, kwa wale ambao viungo vyao vitaziba na wasisogee uwanjani, mambo yako mbashara Azam TV. Mwandishi wetu Mariam Songoro kutoka Mlandizi Pwani hii leo amefika katika mazoezi ya Ruvu Shooting kufanya mazungumzo na kocha mkuu Abdul Mutik Haj akitaka kujua maandalizi yake kabla ya kuikabili Yanga.
Waswahili husema hasomwana elekejiwe ni pata shika nguo kuchanika. Imebaki siku moja tu hapo kesho kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mechi inayotarajiwa kuchezwa kati ya mafande wa Ruvu Shooting watoto wa Mbuge na watoto wa Jangwani Da Young African, mchezo unaotarajiwa kuchezwa majira ya saa 2 usiku hapo kesho. Akizungumza na Azam Sports, kocha wa Ruvu Shooting Abdul Mutik Haji Kidu anatoa tambo zake jinsi gani alivyojipanga kwenye mechi hiyo.
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi wachezaji wangu wote wako vizuri, sina injury hata mmoja wala sina mchezaji mwenye kadi. Kwa hivyo naamini Mungu ajalie wana uzima, mechi ya kesho ya Yanga naweza nikapata ushindi kuonyesha timu yangu nzuri, japo kwa Yanga ni timu moja nzuri, japo inakosa matokeo kipindi cha kati, lakini kwa nilivyojitayarisha kwa timu yangu naamini kesho naweza nikapata point tatu muhimu.
Timu zote mbili zipo kwenye mzunguko wa 29 Ligi Kuu Tanzania Bara VPL. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi Pwani.
Shukrani sana Mariam Songoro. Lakini mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni na si saa 2 kama ambavyo umepata kusikia katika taarifa iliyopita. Kwa upande wao Yanga kupitia kwa afisa habari wake Dismas Ten amesema mchezo huo una umuhimu mkubwa kwao wakitaka kumaliza ligi kwa heshima ya kushika nafasi ya pili.
Kwa moja timu yetu iko kambini. Ni mchezo mgumu kwa sababu Ruvu Shooting pia wamekuwa wanapata matokeo mazuri kwenye michezo yao kadhaa iliyopita. Kwa hiyo huwezi kubedha kwamba unakwenda kucheza na timu ya aina gani, lakini mwisho wa siku nini tunahitaji, hilo ni swala lingine, kwa maana ya kwamba tunahitaji kupata matokeo kwenye michezo yote iliyobaki. Lengo letu ni kuona tunafanikiwa kushika nafasi ya pili, kwa sababu bingwa tayari ashapatikana na sisi tunahitaji kulinda heshima ya klabu yetu na timu yetu. Kwa hiyo tunahitaji kushinda mchezo ili tuweze kupata nafasi ya pili. Hali kwenye kikosi kiujumla sio mbaya, wachezaji wako wana hali nzuri, daktari amethibitisha leo. Sasa nane nane atakuwa sehemu ya mchezo, hilo swala linabakia kwa benchi la ufundi, lakini wachezaji wote ambao wapo ambao wameandaliwa kwa ajili ya huo mchezo wanaweza kucheza. Kwa hiyo tusubiri kuona nani na nani watacheza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Yanga, tumekuwa na msimu wenye
Sisi ni soka, burudani inaendelea.